Watajibu ni lazima ala almu'tadati bilwafati, kwa mwanamke mwenye eda la kufiliwa, wa bitalaqin bainin au faskhin, mulazamatu maskanin, abakie nyumbani. Mwanamke mwenye eda la kufiliwa au eda la talaka bain au fasakh, lazima mulazamatu, abakie maskani, ndani mwa nyumba, kanat alikuwa fihi inda almauti, wakati mume alimfia, au alfurqa, ama wakati mume alimwata, ila inqidai iddati, mpaka eda limalizike. Kwa hiyo mwanamke awatwe pale pale, kimwata toka wewe, enda kalale msikitini, usimtoe. Sheria, huwezi kumtoa mwanamke umemwata kwamba oh, toka bwana, nenda zako kwenu, mimi nataka nyumba yangu. No, nenda wewe msikitini mpaka malize eda ndio urudi. Wala halkhuruju, aweza mwanamke kutoka nahara mtaana, lishirai, kwenda kununua nahwa taami, wa bai'i ghazalin, ama kwenda kununua zifaya za kazi kama uzi ikiwa ni mshonaji, walinahwi ihtitabin, ama kwenda kuzengea kuni mathalan za kupikia, aweza aenda minazini akatukue. La lailan, lakini asitoke usiku, atoke mtana. Walau awalahu, usiku hata kama ni mwanzo wake hawezi kutoka usiku. Khilafan li baadhi, baadhi wanazuoni na la iwezekana, lakini laha, ana uwezo mwanamke khuruju lailan, kutoka usiku, ila dari jarihi, kwenda nyumba ya jirani yake, almulasiki, ambayo imeambatana. Kutoka kwa matembezi usiku hafai. Aweza kutoka akenda kwa jirani yake ambayo ni nyumba imekaribiana sana, pengine kwa ajili ya kuzungumza ni peke yake, au atakuwa na nishati katika kushona shona, pengine kofia ama nini, ende pale wakazungumze, ila tu ni lazima arudi alale nyumbani kwa hadithi kuzungumza nahwe, lakini bisharti an yakuna, kwa sharti iwe dhalika biqadri alada, isichukue muda mrefu, in qadri tu ya mazungumzo kiasi arudi. Wa an la yakuna indaha, na kusiweko pale anapokuzungumza na jirani yake, man, mwanamume ambaye kwamba yuhadithuha, atakuwa akizungumza naye, yuanisuha, na kumpumbaza, ala alawli, isiyo kutakuwa na mwanamume japo kwa uko mbali, lakini anaenda tukasikiza maneno kwake, tukasikiza yao, tukasikiza yao, sio wakati huo. Wa an tarjia, kisa lazima arudi, watabita fi baitiha, alale nyumbani mwake. Ama rajiia, ama alowata talaka rajia, fala takhruju, hatoki illa biidhnihi, illa kwa idhni ya mumewe. Ule amemwata ni kama mke, siku yote aweza kumrejea. Kwa hivyo hawezi kutoka mpaka idhni ya mumewe. Na mumewe pale kwa lazima ampe na chakula na kila kitu, atoke ndo wapi sasa? Au li dharura, ama ikiwa kutoka labda kuwe kuna dharura, aweza kutoka. Huyu amekatazwa asitoke, asifanye lolote, lianna alaihi, yule mume, alqiyamu, ndiye mwenye kusimamia, bijamii mauniha, gharama zake zote atamsimamia ule mume aliyemwacha, kazauja, kama mke. Uislamu una mipango huu. Mwanamke ukimwata ikiwa talaka rajia, utamwangalia, si kama dini nyingine. Ukiatana na mwanamke mtawanya mali, hapana. Ukiatana na mwanamke talaka rajia, mwangalie mpaka amalize eda, umpe chakula, mpe nyumba, umwangalie kwa masurufu yake yote, mgonjwa umpeleke hospitali kama mkeo, ila tu hamwezi kuketi pamoja wala hamwezi kupambana kama mke na mume. Wamithluha, mfano wa mwanamke huyu mwenye mimba, bainun hamil, mwanamke aliowata talaka bain lakini ana mimba, naye pia husimamiwa na mume mpaka akazaa.
Wa rasuluhu a'lam. Sala yako mengi na muda umekwisha. إلى حضرة النبي Muhammad المصطفى.